Mimi kwa majina naitwa Zablon Edwin Mwalyasi, lakini wengi wananifahamu kwa jina la MweneMwalyasi. Binafsi ni washukuru viongozi wa CCM tawi la DDC. Nadhani ni watu wa kwanza kunitafuta. Sikuwahi kuwatafuta siku moja. Wao walinitafuta wakaniambia, kaka, na wewe ni kijana, karibu UVCCM DDC. Nikawaambia nashukuru. Siku ya kwanza nilikuwa wataniitia nini, nilikuja hivyo hivyo mimi mwenyewe ni moja ya vijana,
Nilikuja na sikujua kwa sababu na mimi nikasema Isaya siwezi kumwangusha, tumetoka mbali sana.
Ndugu zangu, mara nyingi sana mimi huwa sio mwongeaji sana, lakini ukikutana na watu unaongea kidogo.
Lakini mambo ya msingi ambayo nimekuja UVCCM tawi la DDC
hapa, waliniomba kuwapatia viti 75. Sasa kwa sababu ya hali ya kawaida, wote ni binadamu, tunahangaika huku na huku, nikasema subirini kwanza, nitakapokuja nitasema nimepata nini, lakini lazima ahadi yangu niimalize. Nilichokifanya, sikutaka kupoteza muda, nikasema ngoja kwanza ndugu zangu niwapelekee viti 40 kwanza. Kwa hiyo viti 40 viko hapo nje, vimeandikwa UVCCM DDC. Lakini niwahakikishie vimebaki viti 35. Leo tarehe ngapi? Nisaidie, leo tarehe ngapi? Tarehe 5. Tarehe 5 tukutane hapa, nitamalizia viti 35. Kwa hiyo tarehe 5 tukutane hapa tumalizie viti 30 na ngapi? 35, ili ahadi yangu ikamilike. Lakini cha pili, vijana waliniambia kwamba wana mfuko wao wa kusaidiana, lakini niliwaomba kwa nini na mimi msiniingize huko? Nikaona wamegoma kuniambia,
mpaka leo sijui kwa nini wananiogopa.
Ni sawa,
Nilikuomba
unaomba uniingize huko nione mapungufu ni yapi.
ili
Nikishaona mapungufu sasa ndipo na mimi niingize mguu wangu. Mimi nikiri kwenye hawakuwahi kuniambia.
tuko hapa
Mimi sio mnafiki, mimi naongea ukweli, kwa sababu mimi sijui kitu
hawakuniambia na sihitaji. Mimi natoa 100,000 sababu sifahamu.
Sasa kama wewe ufahamu kuna shida gani, unafanyaje? Ndio kwa 200,000 kumbe shida yao ni 50,000. Unaweza kuwa hata laki kumbe wao ni 30, maybe nawapendelea. Ila wakija kwa muda wao wakaniambia upungufu wetu sisi ni huu hapa, nadhani mtafanya jambo hilo jema na wao watafurahi. Nadhani nimefurahi kuona mwenyekiti wa Salala yuko hapa, ni mdogo wangu, ananifahamu vizuri sana. Tuna katibu wa hamasa tawi la huyo binti hapa, namuona mbona tuko wote. Mimi nakushukuru sana, Mungu akubariki. Pambania chama, kesho hujui, kesho kutwa haujui. La mwisho ni kwamba naye mwenyekiti hapa ambao hawafahamu, mimi nimezaliwa kitongoji kimoja kinaitwa Sibudwa, sio kama mnakifahamu. Sabudwa, okay, sawa, good. Mimi nimezaliwa kule. Ujanja wangu wote nimezaliwa wapi? Sabudwa. Sabudwa iko ndani ya kijiji cha Mwampalala. Mwampalala iko ndani ya kata ya wapi? Ya Iwindi.
Vijana waliniomba,
Walisema hawajawahi kupata exposure, yani exposure kwa maana ya kwamba naona wanashangilia, wao wanajua. Walisema hawajawahi kutoka out, okay. Hawajawahi kutoka out. Sasa mwenyekiti huko hapa, mwenyekiti wa CCM, wewe mzee, wewe CCM.
Yuko hapa. Nadhani ruti inayokuja sasa, nimewambia una vijana 70. Mimi aliniambia ana vijana 75. Kwa hiyo sidhani kwamba watazidi hapo, si ndio? Sasa hata kabla ya vita havijaja, tutafanya hatua moja ambayo tutaipanga, vijana wa UVCCM DDC angalau kidogo wataenjoy. Sawa, dadangu Mwashala yuko pale, masuala ya chakula anatuhudumia. Wewe cha msingi tutapanga timetable, tutakwenda kuenjoy, tufurahi. Sawa jamani? Lakini jambo la msingi tuheshimu. Kuna mwenyekiti wetu wa kijiji, si ndio? Wa kitongoji, kijiji, kitongoji, anafanya kazi nzuri sana, tumuunge mkono. Tuna diwani wetu anaitwa Tungiwa, ndio jamani, tumuunge mkono, anafanya kazi vizuri sana. Tuna mbunge wetu Oran Manase Njeza, mimi namuita engineer, yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, tumuunge mkono vizuri. Na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu anafanya kazi vizuri. Tuna viongozi wa chama wote tuwaunge mkono. Sawa jamani, mimi nimekuja hapa kama nyumbani, na kama kuna vijana wote, wazee, wakina mama, wakina baba, kama wanaweza na wao pia wasapoti kuhakikisha kwamba haya matawi yasiwe na shida ndogo ndogo, mfano viti, silimu, vitu, watu waje wakusaidie chama. Shika toka Mwene alikuwepo sehemu anataka 1 2 3, hapana. Mimi hapa nyumbani, sio jamani? Na kila mmoja anaruhusu milango iko wazi. Mtu akileta kitu mpokeeni kwa mikono miwili kama mlivyonipokea mimi. Sawa jamani? Tunakijenga Chama cha Mapinduzi kwa pamoja.
Lakini kwa jina maarufu naitwa Tony Dalali, ni mwana CCM kutokea kata ya Nsalala. Lakini leo nimeungana na ndugu yangu MweneMwalyasi kuja hapa kwenye tawi la DDC. Kwa upendo mkubwa, kwanza niwapongeze sana vijana, hongereni sana, kazi mnayofanya tunaiona. Na pongezi hizi zimwendee mwenyekiti wa UVCCM wa wilaya Festo Ambilike, anafanya kazi kubwa, na ndio maana hata kwenye matawi vijana tunapata vijana kama nyie, mnajituma, mnajitoa. Na pia niwapongeze tawi la DDC mko imara, kiongozwa na mwenyekiti wenu pamoja na viongozi wote. CCM DDC mko imara. Ombi langu moja, dunia sasa hivi imebadilika, namna tunavyoenda maisha yamebadilika. Ameniambia hapa mwenyekiti kwamba huyu utamkuta mtandaoni anatetea sana chama. Sasa naamini humu ndani pia kuna vijana wengi sana wa CCM na wengi tunamiliki smartphone. Hebu tujitokeze kwenye mitandao, hebu tukapambanie chama kwenye mitandao. Mitandao ni platform kubwa ambayo ina matokeo na madhara makubwa. Sasa tukiacha watupige huko kwenye mitandao, watafika mpaka huku chini. Mwisho wa siku chama kitapoteza nguvu. Sasa kama ni kijana una smartphone, jiunge kwenye hayo magrupu, tetea chama chako, semea chama chako kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa. Nguvu tunayoionyesha hapa na kwenye mitandao twende nayo hivyo hivyo. CCM iwe imara. Asanteni sana.
Pekee nimshukuru sana mgeni wetu Mwalyasi. Huyu ni kijana tunatoka kijiji kimoja, lakini kwa heshima ambayo ameionyesha leo kwangu mimi umenitia moyo sana na kuniheshimisha sana, na ubarikiwe sana. Niseme jambo, vijana kama hao wanaojitolea, inapofika zamu ya yeye kuomba msaada, wengi tunawakimbia, lakini hizi ni akiba. Atoaye akifika siku mpe. CCM oye!
Jina naitwa Baraka Nsila Bani wa watu, katibu mwenezi Chama cha Mapinduzi tawi la DDC. Kwa kifupi kwanza ni mshukuru MweneMwalyasi kwa kile alichokifanya.
Kwanza ni kijana mwenzetu, vijana walimuomba kwenye tawi letu la DDC, naye ametimiza ahadi yake alipoahidi atafanya viti 75, kaanza na 40, lakini tarehe 5 katuahidi viti vingine 35 vilivyobakia, lakini na wadau wengine waliojitolea. Kikubwa lengo letu ni moja, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Tuhakikishe Mama Samia anaendelea kuwepo madarakani, Oran Njeza anasimama imara, diwani wetu wa kata Utekulesongwe Mtunjila anaendelea kuwa vizuri, lakini tawi la DDC linaendelea kukaa vizuri. Tulikuwa na shida ya viti, lakini sasa viti tunavyo. Vijana wametuheshimisha kwa kweli.
Lakini pia ameahidi kuwa kutakuwa na tour ambayo amejitolea. Hili wewe kwako ni mara ya kwanza ama ni kitu ambacho kimezoeleka?
Of course alipokuja mara kwanza alituahidi kwamba anataka tutoke out, na neno lake inasema Chama cha Mapinduzi DDC tutoke out, na sisi tumefurahi, tutaenda Matema, najua iko wazi tutaenda Matema, lakini sio tu tawi la DDC, hadi majirani zetu ambao tutashirikiana nao kama mtakuja Mlima Reli. MweneMwalyasi amesema sisi ndo tupange tarehe lini twende Matema. Twende Matema tukafurahi, lakini sio kufurahi tu, lakini kwenda kueneza itikadi na siasa za Chama cha Mapinduzi. Watu wajue kwamba Chama cha Mapinduzi tuko imara. Tunaenda bichi bwana. Hivyo yani.